Na tukiachana masuala ya ufisadi, moja kwa moja tuelekee katika bandari ya Mombasa ambapo muungano wa wafanyakazi wa halmashauri ya bandari nchini wametia saini mkataba wa makubaliano baina yake na tume ya kutathmini mishahara ya nyongeza ya mshahara kwa asilimia 12, mkataba ambao unatazamiwa kukamilika baada ya miaka 4. Aidha, mkataba huo wa mwaka 2020-2023 utawasilishwa kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa bandari John Mwangemi. Mwanahabari wetu Abdurrahman Agil na kina cha taarifa hii.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever.
Uamuzi wa tume ya kudhamini mishahara SRC kukataa kuongeza mishahara ya wafanyikazi wa halmashauri ya bandari nchini kwa asilimia 10 umetishia kuwagawanya wafanyikazi 4,400 wa bandari. Kufikia sasa, kati ya wafanyikazi 4,400 ni 900 tu waliotia saini mkataba wa makubaliano baina yao na tume ya SRC.
Wangapi wafanyikazi wote?
4000.
4000.
Hawa wa members waliokuwa kazini.
So 9 out of 4900 wamesign hiyo.
Stewart Justin amesema wanachama wa muungano wa wafanyikazi wameamua kukubali nyongeza ya mshahara kwa asilimia 12 iliyopendekezwa na tume ya SRC kufika mwaka 2020 hadi mwaka 2023. Hii ni kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara kwa muda wa miaka 3. Hata hivyo, Justin amewahakikishia wanachama kuwa atafuatilia swala hilo hadi watakapolipwa mishahara yao.
Kulingana na kilio cha wafanyikazi ambapo wamengoja mshahara kwa miaka 3 sasa, wamefikia mahali wameona kwamba wamefika mwisho. Kwa hivyo wameona washikamane ili sasa wa exercise the authority ya membership, ambapo sasa ile nguvu imewekwa ndani ya mwanachama. Kwa hivyo kufikia hapo wamechukua sahihi, wakaandikisha sahihi zao ya kwamba wanaenda kudai ile haki ambayo SRC imeunda ni kwa ajili ama imepeana mwelekeo kwa ajili ya malipo yao. Hiyo ina maana ya kwamba wameandika hapa barua ya kutaka ili joto lililoko baina ya chama na mwajiri ya kwamba likakome, ya kwamba wakapate kile kilichoandaliwa ni kwa ajili yao, tena wapate haraka inavyowezekana. Kwa sababu hiyo wameandika hiyo petition, wamemwandikia mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa ya kwamba imfikie na tayari waende wakasain hiyo agreement, watu walipo haraka inavyowezekana. Na mimi nataka niwahakikisheni ya kwamba mmechukua njia nzuri. Hili si jambo la vita, maana malipo ni yetu na sisi tumefanya haki. Nataka nizipeane kwa wahusika na nitazifuatilia nikawe kama shahidi wa ninyi wafanyikazi.
Mwenyekiti wa muungano huo Mohamed Mwasere amewapongeza wafanyikazi hao kwa hatua yao ya kuja na mkataba wa makubaliano na sio kuzua vurugu wala uharibifu. Amesema haya wakati akitoa wito wa muungano wa wafanyikazi hao. Aidha, alisema mwajiri wao hajakataa kuwalipa bali ni mchakato wa malipo umechukua muda mrefu kukamilika.
Kuwashukuru kwamba mmechukua maamuzi ya busara, maamuzi ambayo si maamuzi ya kwamba pengine atamdhuru mtu wala nini. Kiuhakika mimi kitu ninachotaka tuwe na umoja. KPA kabila yetu ni tumbo, sio rangi, sio dini wala nini. Na mimi naamini tukishikana pamoja kila kitu kitakuwa sawa. Yetu ni kuleta industrial harmony. Mwajiri hajakataa kutulipa, ni process imechukua muda mrefu, whereby nyinyi mmeamua kupitisha hii kitu kwa njia nzuri, kuweka signature. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu kwamba nitatekeleza yale ambayo yote yametoka kwa shop floor.
Muungano wa wafanyikazi wa bandari nchini wakiongozwa na mkuu Stewart Justin wamemkabidhi mwenyekiti wa muungano huo Mohamed Mwasere mkataba ambao atawakilisha mbele ya kaimu mkurugenzi mtendaji John Mwangemi.
The petition nina hand over as the custodian ama mwenye chama, uipeleke address to the MD, na tunataka mpande sasa hivi.
Solidarity.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Agil Abdurrahman.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity.